Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Deo KOA TV. Afisa habari wa Chadema ambaye ni Brenda Rupia Jonas kupitia mtandao wa Twitter ametoa updates kwa kile ambacho kinaendelea katika kesi ya mgawanyo wa mali baina ya Chadema Zanzibar pamoja na Chadema Tanzania Bara. Na nukuu kile ambacho ameandika Brenda Rupia katika mtandao wa Twitter. Na nukuu, updates kesi ya Saidi Isa Mohamed dhidi ya Chadema. Peoples, leo Mahakama Kuu imeendelea na shauri la Saidi Isa Mohamed na wenzake dhidi ya Chadema. Kesi hii imeahirishwa hadi tarehe 10 Septemba mwaka 2025, yani mwaka huu. Cha msingi ni kwamba waleta maombi wameomba mahakama wapewe nyaraka nzito zinazogusa uhalali na uwazi wa chama chetu ikiwemo: moja, minutes za vikao vya kamati kuu na kamati ndogo ya Zanzibar. Mbili, ripoti za CAG. Tatu, minutes za vikao vya bodi ya wadhamini kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2024. Hii ni hatua kubwa, maana sasa kila kitu kiko wazi kuwa mzizi wa mgogoro huu unafadhiliwa na chura kiziwi. Ukweli hauwezi kufichwa daima na muda si mrefu utawekwa hadharani. Tunaendelea kusimama imara kwa ajili ya haki, uwajibikaji na demokrasia ya kweli. Mwisho kunukuu hichi ambacho ameandika afisa habari wa Chadema ambaye anaitwa Brenda Rupia Jonas kwa kile ambacho kinaendelea katika kesi ya Chadema. Anasema kwamba katika kesi ya Chadema kitu cha kwanza ambacho wanachohitaji ni wanahitaji minutes za vikao za kamati kuu, lakini kitu cha pili ripoti ya CAG, kitu cha nne ni minutes za vikao vya bodi ya wadhamini kuanzia mwaka 2019 hadi 24. Ni vitu vitatu hivyo ambavyo hao waliofungua mashtaka dhidi ya Chadema wanavihitaji ili kesi yao iweze kuendelea, na kesi itaendelea tarehe 10 Septemba mwaka huu 2025. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.